A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Jureej Mo, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa darasa zetu, darasa huru kabisa na katika chaneli hii huru kabisa. Lakini pia wewe ambaye unanifuatilia sasa hivi popote pale ulipo ulimwenguni, nikuombe uwe sambamba pamoja nami katika darasa hii, lakini katika maelezo na darasa hii ya leo ambayo yenye anwani, kichwa cha habari kinachosema: Je, unajua kurehemu? Je, unajua kurehemu kuna kufungulia milango ya riziki? Kurehemu kuna kufungulia milango ya riziki. Kurehemu ni kufanyaje? Kurehemu maana yake ni kuwakumbuka kwa dua wale waliotangulia mbele za haki, na sio kuwaomba waliotangulia mbele za haki kwamba wao uweze kupata riziki kutokana na wao. Naomba nieleweke vizuri katika hiki kipande, manake usije ukasema kwamba nikiwaomba au nikiwa nahitaji riziki basi niwaombe waliotangulia mbele za haki niweze kupata riziki, chakula, utajiri kutokana na wao. Hiyo kitu haipo. Isipokuwa hapa ninachokusudia, kichwa changu cha habari kinasema, unajua kwamba kuwarehemu waliotangulia mbele za haki inakuwa ni sababu ya wewe kufunguka au kufunguliwa au kunaleta ufunguzi wa mambo ya riziki na riziki. Kivipi? Ndugu yangu, kwanza utambue waliotangulia au waliokufa marehemu, msaada wao mkubwa wao ni dua kutoka kwako. Msaada wao ni dua kutoka kwako wewe. Mfano, wazazi wako wawili wametangulia mbele za haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibn adam inqata'a amaluhu illa min thalatha, illa min thalathi. Mwanadamu anapofariki basi mambo yake yote yanakatika, mambo yake yote yanaisha, isipokuwa mambo matatu, hayo hayaishi. Mambo matatu hayakatiki, mambo matatu hayafutiki kwa mtu. Mtu anaanza kubadilishwa jina kabla hajapelekwa kaburini, yani yuko pale kitandani amelala, watu wanalia, ui otate hivi na kadha na nini hivyo. Basi maana yake pale jina ndio linaanza kubadilika pale pale, ndugu yangu, linaanza kubadilika jina pale. Unakuwa huitwi Jureji tena, unakuwa huitwi Muhammad tena, unakuwa huitwi Ahmad Rashid, huitwi tena kwa jina hilo. Tayari unaitwa kwa muda ule unaitwa fulani amekufa, alafu inabadilika marehemu. Unaona, hata wakati unahamishwa sasa kutoka pale, hawasemi mleteni huyo Jureji, mleteni Muhammad, la khashakalla. Wanasema leteni hilo jeneza, leteni maiti, mleteni marehemu. Kabla hujakufa, hujazikwa, ndugu yangu, kabla hujazikwa, maana yake jina lako linaanza kubadilika hapo. Hivyo basi, mtu anapokuwa ni mwenye kufa, mambo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Kwanza kabisa, sadakatun jaria. Kuna sadaka inaitwa sadakatun jaria. Sadakatun jaria ni sadaka gani? Ni sadaka ambayo mtu duniani amefanya vitendo na amefanya majambo ambayo hayatokuja kusahaulika. Lakini majambo yalikuwa mazuri, yalikuwa mema, sio majambo mabaya. Hiyo haitwi sadakatun jaria. Hiyo inaitwa amalu mufsid, yani amali mbaya, chafu. Kwa hiyo kama ni kukumbukwa, labda ukumbukwe kama anavyokumbukwa Firaun. Unaona eh? Lakini sadaka ambayo yenye kuendelea. Lakini pia mwanadamu, jambo lingine ambalo halikatiki ni mtoto mwema ambaye anayemwombea dua. Mtoto mwema ambaye anayemwombea dua, waladun salih yad'u la. Lakini sadakatun jaria, alafu mtoto mwema ambaye ni kwamba yeye huyu mtoto anakuwa ni mwenye kuwaombea wazazi wake. Lakini kuna ile jambo lingine kwamba elimu ambayo yenye kupatikana manufaa. Sasa mtoto mwema huyu, mtoto mwema ambaye anakuwa anakuombea wewe mzazi, au ambaye anayemwombea mzazi wake dua. Sasa ewe mtoto, hapa ndio kipengele changu kilipo, kwamba unapokuwa unamwombea dua mzazi wako, marehemu wako, basi inakuwa sababu ya riziki zako wewe kufunguka. Kwa sababu kwanza ni sadaka tujari, ni sadaka hiyo, mzazi amefariki, amekuacha wewe mwanae, maana yake akitarajia kwamba wewe ndio utakayemwombea dua huku duniani hivyo.
Lakini kwa nini inakuwa ni ufunguzi wa riziki? Je, kuna mahusiano gani hapa sasa katika upande wa riziki? Ndugu yangu, mwanadamu anapofariki, mzazi kama aliacha mtoto huku duniani, ile dua ambayo mtoto anamwombea mzazi wake, hata kama sio mzazi, labda wewe ulifanya uwahi labda kufanya jambo jema, labda uliwahi kumsomesha mtoto, ndio elimu hiyo pia ni sadaka jaria, lakini wale watu wako duniani wakao wanakuombea dua, unaona eh? Basi ile dua huwa inamfikia yule maruhumu pale alipo. Ikishamfikia ile dua pale alipo yule maruhumu, ikimfikia, maana yake yule huwa pale alipo anamuomba. Kuna malaika ambao wapo pale, wapo karibu na yeye. Wale malaika ambao wako karibu na yeye pale alipo, basi yule huwa anapata habari kwamba hii ruzuku niliyokuwa nayo sasa hivi au hii ruzuku iliyopo ni mtoto fulani duniani, mtoto fulani duniani ndio ambaye ameweza kuifanya. Anachokifanya yule, anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mruzuku mtoto wangu huko alipo, zidi kumpa neema, zidi kumpa baraka huko aliko, ili na mimi azidi kunikumbuka. Basi unakuta mambo yanakwenda. Ndio maana hata we mwenyewe chunguza, utakuta kuna watoto wameweka kama uradi, kila ikifika Alhamis, kila wiki lazima nimkumbuke mzazi wangu. Naam, inakuwa katika mambo hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuwa anakuruzuku kupitia hiyo dua, na unamuomba Mwenyezi Mungu anakuwa anakuzidishia na baraka utaona zinazidi kuwa nyingi. Ndugu yangu, jambo hili ni kubwa sana. Jambo hili ni kubwa sana. Sio kwenda katika makaburi ukifika unaanza kupiga magoti alafu na kufanya vitu vya ajabu. Wazazi wangu, mimi maisha huku yamekuwa ni magumu, mimi huku nateseka, mimi huku wazee. Maana yake ni kwamba naombeni mnipe hizo baraka zenu wazee, mimi huku duniani tena inaisha kuwa mtihani, mimi chokorani mimi. Hapo unakuwa sasa unakufuru, lakini pia unafanya shiriki iliyokuwa wazi kabisa. Ni wangapi ambao wanaofanya hivyo ndugu zangu? Je, wewe unafanya hayo? Je, ni wangapi ambao wanakuwa hawakumbuki wazazi wao? Ni wangapi ambao wanaacha kufanya zile njia ambazo zilikuwa nzuri katika kumwomba Mwenyezi Mungu katika hali ya namna hiyo? Basi fanya katika hali hiyo sasa ya kuwakumbuka wa marhumu zako na wazazi wako waliotangulia, ili uweze kuona mabadiliko katika maisha yako. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoyapenda na anayoyaridhia. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.